Zemanga Soze ni moja ya viungo wanaofuatiliwa kwa karibu na mawakala wa Simba Sport Club ili kuona uwezekano wa kumsajili katika dirisha kubwa la usajili. Bwana, hii ni Talent Online TV na asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile ambacho tumekuandalia. Kumbuka pia na kukumbushaga kila siku, na imekuwa ni kawaida yangu kukuomba kama bado hujasubscribe basi kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Ikiwa ni tetesi tu za soka, tunafahamu kwamba usajili wa dirisha kubwa utafika na wachezaji wengi, wengine tutaona wakiondoka, wengine wakibaki na vitu kama hivyo. Sasa unaambiwa Zemanga Soze ni moja ya viungo wanaofuatiliwa kwa karibu kabisa na mawakala wa Simba, na hii ni kuona tu kwamba kuna uwezekano wa kumsajili katika dirisha kubwa la usajili. Zemanga kwa sasa anachezea TP Mazembe, ila mwaka jana alikuwa AS Vita kwa mkopo. Sasa unaambiwa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa hasa akiwa dimba la kati. Endapo Simba watafanikiwa kumpata, watakuwa wameongeza mtu sahihi katika kikosi chao. Moja kati ya wachezaji ambao inaonekana pia Simba walimwania katika dirisha dogo lile, lakini mambo yakaenda. Hata Yanga pia walionekana kumhitaji, lakini mambo kidogo yakawa ni tofauti. Bwana, mimi niseme endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii kwa habari ama kwa updating za michezo na burudani ambazo zinajiri kunako viwanja vya michezo mbalimbali, vikiwa ni vya kitaifa lakini pia vya kimataifa, ikiwa ni hapa nyumbani lakini pia hata huko majuu tunakuwa tunagusia mara moja moja. Kwa hiyo kubwa zaidi pia ni kuachia comment tufahamu kwamba unatubamba ukiwa wapi: Mbeya, Mwanza, Arusha, Dodoma, Kigoma, Singida, wapi we kaskazini, kusini, mashariki au magharibi mwa Tanzania. Itakuwa ni bomba zaidi kama utachia comment yako hapo, lakini pia kama uko nchi za nje itakuwa poa pia ukiachia comment yako, kwa sababu tunaamini familia ya wana Talent Online TV ni kubwa zaidi. Mimi niseme sina la ziada, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.